Kubali wainue mkono. Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, party leader wa chama cha ODM Mheshimiwa Oburu Odinga sasa hivi yupo taabani kwa sababu uongozi wake ndani ya ODM unazidi kuleta mgawanyiko kuliko kuleta umoja, amani na utulivu. Siku ya kesho watazamaji wangu, kuna timu mbili ambazo zitakuwa zinaingia ground tena, ambapo kuna timu ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna na kuna timu ya Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Na siku ya leo watazamaji wangu, viongozi wa ODM ambao wako pamoja na Oburu Odinga walikuwa kule Narok County katika ziara zao za kuendelea kulinda ground. Lakini watazamaji wangu, hii ground ambayo wanajaribu kuilinda ni kama haiwataki, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili wananchi wamekuwa wakikataa kuhudhuria mikutano zao. Wananchi hata wakihudhuria wanawaheko, wananchi wanaleta fujo, wananchi wanaanza kuwauliza hawa viongozi Babu Owino na Edwin Sifuna wako wapi? Kabla ziendelea kuwaelimisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo yamewakumba viongozi wa ODM kule Narok County siku ya leo, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani, kiongozi ambaye hajui atafanya nini sasa hivi ili kuhakikisha hii ODM inaendelea kulinda ili jina lake ni Oburu Odinga. Kwa kweli watazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, ile ODM ambayo tulikuwa tumeizoea ni ODM tofauti na ile ambayo inaongozwa na Oburu Odinga sasa hivi, kwa sababu unaona kuna mgawanyiko mkubwa ambao unaendelea kushuhudiwa. Kina Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, hao wote sasa hivi mbona wamejiondoa na hii timu nyingine ya Oburu Odinga. Kama kweli wangekuwa wanazungumza kitu kimoja, kama kweli wangekuwa wanasikizana, hii ODM haingekuwa imegawanyika sasa hivi. Na unajua inagawanyika kwa sababu gani watazamaji wangu? Ni kwa sababu ya broad based government. Nimekuwa nikiwaelezea kwamba broad based government imeleta madhara mengi ndani ya ODM kuliko vile ambavyo ilileta manufaa kwa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kila uchao ni ODM ndio inaendelea kudidimia, ni chama cha ODM ndio kinaendelea kumalizika, na unaona mahali imefikia sasa hivi ni kama kimeisha. Ile ODM ambayo ilikuwa na baba sio hii ODM ambayo iko siku ya leo, na hata tufikapo 2027 kabla ya uchaguzi wa watazamaji wangu, ile nguvu ambayo ilikuwa na ODM pale mwanzoni kabla ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, sio the same ODM ambayo itaingia kwenye uchaguzi. Haitakuwa na power, haitakuwa na nguvu kwa sababu itakuwa imegawanyika. Lakini sasa ni nani ambaye yuko tayari kusikiza wananchi? Ni nani ambaye yuko tayari kusikiza ground kama wao tu wanataka power, wanataka viti ambavyo watavipata ndani ya serikali ambayo itatengenezwa na William Samoei Ruto? Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Narok County uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo. Viongozi wa ODM wako na ujumbe gani kwa wananchi wakati wanaendelea kujiandaa kutaka kufanya coalition na William Samoei Ruto? Wananchi wako pamoja na wao kweli? Wananchi watawasupport ama viongozi wao wanajisukuma tu kwa serikali nyingine, kwa broad based government nyingine bila kuwasikiza wananchi? Hebu jisikizie mwenyewe, na kabla sija kuwekea video nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Gavana mpaka senata, kiti yoyote ambayo ODM inahitaji itasimamisha mtu katika hiyo kiti.
Very good.
Hakuna kiti yoyote tutawachia UDA. Hakuna. Kama wako na mpango kama hiyo UDA, wajipange mapema.
Ndio.
Wajipange mapema. Mimi siwezi wachia kiti yangu UDA, na senator hawezi wachia yake UDA, na nani hawezi na sasa wanataka nani awachie kiti yao? Wanataka nani awachie kiti yao? Hakuna mtu atawachia UDA kiti yao. Hiyo tumekubaliana. Lakini tutazungumza kama vyama viwili. Tutahakikisha ya kwamba sisi haja yetu ya kubwa sana ni kuunda serikali ambayo itakuja kusaidia watu wetu, ambayo itatengeneza hizi madaraja mumesema, italeta stima, italeta afya bora.
Sisi kama ODM, watu wameshasema sisi ni watu wa upinzani. Kazi yetu ni kutupa mawe, kufanya maandamano, kuharibu mali ya watu. Hiyo ndio sifa ambayo tumepewa. Lakini hiyo sifa tumepewa kwa sababu watu walikuwa wanaiba kura yetu. Kama wangekuwa wanaiba kura ya baba, ODM singekuwa serikali.
Ndio
Si ODM ingekuwa serikali? Kama wangeiba kura ya baba, si baba angekuwa amekuwa rais? Leo nimeona huyu Gachagua jana amefanya interview. Ati amefurahi baba amekufa. Ati anashukuru Mungu, ati Mungu ni mwema, baba ameenda. Sasa chama ya ODM imekwisha. Yule mtu akili yake ni mzuri ama ni wazimu? Yule ni wazimu ama akili yake ni mbaya, ni mbovu? Shetani. Sasa tukiona mambo kama hiyo, ndio tunasema sisi hatuwezi kuungana na hiyo watu wakora wanatembea kwa barabara. Hawezi kuja Malelo hapa kuongea na wananchi. Kazi yao ni kusimama tu huko kwa barabara Narok Town na kusema oh, na hakuna kitu wanasaidia na wananchi. Sisi hatuwezi kuungana na Wamunyoro, na hatuwezi kuungana na mtu yoyote ambaye anaungana na Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro anafurahia kifo ya baba. Ya mwisho, kuna wenzetu wanatembea siku hizi na wanafanya, badala ya kukuja kukaa na wananchi namna hii, wanafanya mambo ya ODM kwa barabara. Mambo ya ODM inaweza fanywa kwa barabara? Serikali inatengenezwa kwa barabara? Wale wanatembea kwa barabara ni watu wa simu. Ya mwisho tena nikimalizia, mnajua ya kwamba baba alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Sio sisi tumejipeleka huko.
Junet Pilot amesema dakika moja.
Tulipelekwa pale na baba, nataka kuita chair lady. Tulipelekwa pale na baba. Na sasa kesho siku ya Tuesday tutatangazia Wakenya ile 10 point agenda, vitu ambavyo vimefanyika na vitu ambavyo hazijafanyika na mpango gani tuko naye ya kuhakikisha hizo vitu vimefanyika.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Junet Mohamed, ni kiongozi kutoka pale ndani ya ODM, na siku zote yeye amekuwa mstari wa mbele kumuongoza Oburu Odinga, Gladys Wanga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na wao wako tayari kabisa hii ODM hata ikiwezekana William Samoei Ruto aichukue ikuwe yake, hakuwe yeye ndio flag bearer wa ODM pale mwaka wa 2027. Ni baadhi tu ya mambo ambayo wanaendelea kujiandaa, na hivi karibuni watakuwa wanafanya mkutano waweze kujua, je, tutaingia kwenye coalition na William Samoei Ruto ama tuendelee kuwasikiza wananchi, kwa sababu asilimia kubwa ya supporters wa ODM, mimi nikiwa mmoja ya hao supporters, sikubaliani kabisa na vile ambavyo Oburu Odinga anataka kutengeneza coalition na serikali ya Kenya Kwanza. Hicho ni kinyume kabisa na msimamo wa ODM, vile ambavyo ODM imekuwa ikisimama na wananchi kuwatetea. Hii inamaanisha kwamba ile kuwatetea wananchi itakuwa imepungua. Kama tu vile ambavyo waliingia ndani ya broad based government. Hatuja kuwa tukiona ODM ikitutetea. Baadhi ya viongozi wa ODM hawajakuwa wakisimama na wananchi, hata tudhulumiwe, tunyanyaswe kivipi, unaona ya kwamba ile ODM ambayo imekuwa ni ya kutetea mwananchi wa kawaida na kuendelea kuikosoa serikali haipo tena. Sasa hivi ipo kimya kwa lolote ambalo linafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini wewe supporter wa ODM, na wewe kwa upande wako sijui kuna maoni gani kuhusiana na mpango wa Oburu Odinga kutaka kufanya coalition na William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Je, wewe utawasupport, utaenda na wao, ama wewe uko kwenye timu ya Linda Mwananchi, timu ya kina Edwin Sifuna, sisi ndio Sifuna? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.